Yes, katika idhaa 106.5 Kale Radio tunapozidi kuendelea kuunganisha jamii. DJ Rays, mambo vipi?
Mimi niko fresh, nashukuru Mungu, labda wewe.
Mimi pia niko mzima, niko salama, nashukuru Mungu. Na mpendwa msikilizaji, jinsi ambavyo tulikuwa tumekueleza na kwa wale pia ambao wanatusikiza kutoka sehemu mbalimbali, www.kalefm.co.ke.
Yeah.
Hapo ndio basi tunasema kwamba ndio unaweza kutusikiza kama uko mbali zaidi. Lakini zaidi ya yote tuko hapa ndani ya nyumba na jinsi ambavyo tulikuwa tumeeleza kwamba tuko na mgeni.
Yeah.
Huyu jamaa ni kijana na pia yuko kwa show ya vijana.
Yeah. Ako kwa share vijana.
So tuko naye hapa kwa sababu ya kitu moja. Alishindia Kenya dhahabu katika kitengo cha nini?
Walking race.
Walking race, matembezi mita 10,000 gold. Umeelewa?
Yeah.
Gold ya nini? Gold ya kwanza kabisa kabisa ever kuweza kupatikana.
Kwanza.
So unajua?
Yeah.
Na yuko hapa kidogo, labda tu aweze kujitambulisha, anaitwaje, tuzungumze naye. Karibu sana.
Asante.
Labda uweze kueleza tu msikilizaji unaitwaje, ha?
Kwa majina naitwa Harrison Wanyonyi,
Ehe.
bingwa wa dunia katika mashindano ya kutembea mita 10,000.
Mita 10,000.
10,000.
Wewe ndo bingwa. Na hii kitengo labda vile ambavyo tulikuwa tumesema, kwa sababu tumesema ndio ya kwanza kabisa Kenya. Je, unadhani kwamba wewe ndio Mkenya wa kwanza kabisa under 20 kuweza kushinda gold ama kuna mwingine ameshawahi kutangulia?
Pana mimi ni Mkenya wa kwanza kushinda nishani ya dhahabu katika mashindano haya.
Mkenya wa kwanza.
Wa kwanza.
Mkenya wa kwanza. Kuna watu wanakusikiza kutoka mbali, labda wengi labda wakujui. Umesema tuanze kwa majina, uambie vizuri nyumbani ni wapi, unaona? Yes.
Nyumbani ni hapa Mnagei, Junction Tartar. Hapo ndo nimezaliwa. Nimesomea shule ya msingi pale Sigirio Primary.
Sigiri hapa.
Sigirio.
Ehe.
Na nikajiunga na shule ya upili Chewet, katika kidato cha kwanza na cha pili, na kidato cha tatu na cha nne niliweza kumalizia kule Ortum Boys.
Ortum Boys.
Boys.
Huko ndio uliweza kumalizia.
Yeah.
Asante sana. Labda tuanze tu nyuma kidogo, mambo ya kuweza kuanza michezo kama ama kupenda michezo ilianza lini?
Kupenda michezo nilianza nikiwa darasa la saba, shule ya msingi. Yeah.
Ulianza darasa la saba michezo nini na nini?
Yeah.
Labda apart from kushiriki kama hii mbio ambazo ulishiriki juzi, je, kuna mbio zingine ambazo wewe umeshiriki ama hii ndio ilikuwa tu ya kwanza kubwa na ndio ukashinda hivyo?
Kuna zingine nyingi nimeshiriki nikiwa shule ya upili pale Chewet na Ortum Boys. Ya hizi michezo ya shule, secondary school games, national championship nimeenda mara mbili. That is ilikuwa Mombasa and Embu.
Yes.
Yeah.
So ni kushiriki umeshiriki mara mingi sana.
Nimeshiriki mara kadhaa. Ndio.
Na labda tofauti ya hizo ambazo umekuwa ukishiriki pamoja na hii, unaona kuna utofauti mgani?
Hizi michezo za shule, za sekondari, za Kenya. Kuna challenge nyingi ambazo zinatokea, lakini mashindano ya dunia ni tofauti. Yeah.
Mashindano ya dunia umesema ni tofauti sana.
Ndio.
Na ilikuwaje labda ndio ukaanza kuchaguliwa? Acha tuanzie hapo. Ilikuwaje ndio ukaweza kuchaguliwa kuweza kuwakilisha Kenya katika kitengo hicho basi?
Kuchaguliwa katika kushiriki
Kushiriki katika kitengo cha matembezi, Unajua kuna mtu anashindwa uliingiaje hapo?
matembezi.
Ulifikaje hapo?
Nilifikaje pale? Kufika pale ni ile ushirikiano na walimu ambao bado ni macoaches.
Aha. Aha.
Ambapo wao ndio wamenisaidia, wanatoa pesa yao kidogo kwa mfuko. Wakati Kenya inaitisha nini inaitwa trials ya majaribio ya vijana wasiozidi mwaka 20, ya hao ndio wananifikisha pale.
Aha.
Ndio.
So ni wale coaches ndio walimu ambao bado ni coaches bado, so ikifika mahali wanapeleka majina zenyu ndio ukaweza kuchaguliwa.
Walimu. Yeah, nilianza kuchaguliwa.
So ilifika wakati gani ama wewe habari ilikupata vipi kwamba umekubalika kwamba unaenda kuwakilisha Kenya katika kitengo cha matembezi mita 10,000?
Kuna ile tunaita majaribio ya Kenya. Kenya wenyewe kwanza tunafanya majaribio wenyewe.
Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mpate ule the best.
Wenyewe kwa wenyewe tupate ule the best. Na pale ushindani ni mkali ya kupata the best Kenyan ambaye anaweza kuqualify time ambayo imewekwa pale. Ya, ukiqualify hiyo time hata mkuwa watatu ama zaidi, mtawakilisha Kenya mkuwa wote.
Bora umebeat hiyo time vizuri.
Bora umebeat time.
Aha. So nyinyi kwa katika vile mlienda majaribio mlifuzu wangapi?
Katika majaribio tulikuwa zaidi ya 20, lakini kwa vijana.
20. Mlienda majaribio karibu zaidi ya watu 20 kwa vijana.
Yeah, kwa vijana.
Yes.
Na mimi peke yangu niliweza kushindana na time.
Wewe peke yako mmoja hivi.
Mimi mmoja.
Na sheria ni kwamba hata muwe 10 mmeshinda mtaingia wote.
Mtaingia wote.
Uwe mmoja ni wewe peke yako.
Ni wewe peke yako.
So ikaanzia hapo kwamba wewe peke yako ndo ukakuwa umebeat ile time ambayo inastahili.
Inastahili.
Yes.
Na kama singe beat time, basi Kenya ingenichukua.
Kenya ingekuchukua. So ukaibeat hiyo time ukamaliza. Baada ya hapo mnarejea ama mnasalia tu kule kule?
Tunasalia pale pale. Kenya inaweka kwa ile camp inaitwa bubble camp.
Aha.
Hapo sasa mnaendelea kupatiwa maarifa zaidi.
So ulihisi aje wakati ulikuwa kwanza tu umeshinda tu Wakenya wenzako tukianzia hapo?
Kwangu hiyo ilikuwa mara ya kwanza kwa sababu sijawahi kushinda ni kukuwa nafasi ya kwanza.
Aha.
Mara mingi pale high school national games nilikuwa nafasi ya pili ama ya tatu. Ilikuwa ya kwanza na nikamshukuru Mungu.
Ukamshukuru Mungu. So kwako ilikuwa ni furaha kidogo.
Yeah, ilikuwa furaha.
So mkaingia pale camp mkaanza mazoezi.
Ya, tukafanya mazoezi
Ehe. Okay.
na pia pale sasa unapata kuna zile facility
Zile zinahitajika labda ndio uweze kuendelea na mazoezi.
na mazoezi.
Pale kwa mazoezi mnakaa labda muda mgani mkifanya mazoezi?
Tulikaa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja kwa sababu pale unapewa ma qualified coaches ambao ni internationals ambao wanajua technicals, wanakutrain technical, unajua race walking si kutembea tu, bali ni technical event.
Si kutembea tu. Kuna vitu inafanyika hapo ambayo si ya kawaida.
Kuna vitu ambazo zinafanyika. Yeah.
Okay. Msikilizaji, anajiita Harrison nani?
Wanyonyi.
Harrison Wanyonyi, County ya West Pokot.
Yeah.
The only and only person Kenyan mwenye alishinda dhahabu kitengo cha walking race ama matembezi mita 10,000.
Kenyan.
Ndio ya kwanza kabisa, umesema haijawahi patikana kabisa. Atakuwa anatuambia experience ilikuwa namna gani wakati wakaingia siku yenyewe ambayo wakati ilifika na akaanza mashindano, jinsi ambavyo aliweza kushinda hadi sasa. Tuko na mengi zaidi ambayo tunataka tuzungumze.
Yeah.
Anatoka kaunti ya West Pokot hapa Ndalala, kwa wale wanajua Ndalala, junction ya Tartar ukipenda.
Yeah. Na amekuwa hapa hivi Mnagei kwa si area code yake ni ya Mnagei.
Si Mnagei kama kawaida.
Yeah, kama kawaida.
Anyway, tuko na mengi ambayo tutakuwa tunazungumza vile alishinda na jinsi ambavyo yuko West Pokot kwa sasa hivi. Si unajua, usiende mbali, tunacheza reggae na hatuchezi tu, tunaicheza hadi ikubalike.
Yeah. Tunaicheza hadi kubalike.
Kale Radio tunapoendelea kuunganisha jamii na bado tunaendelea vizuri kabisa.
Yeah.
Uko hapo unaendelea vipi? Pia nao unaweza kuwasiliana nasi kuhakikisha tu kwamba unatupigia simu ama unatumia ujumbe mfupi kuhakikisha tu kwamba tuko pamoja.
Yeah.
Si unajua katika idhaa 106.5 Kale Radio sisi tunasema vipi?
Yeah. Uh-huh. Naunganisha jamii.
Tunaunganisha jamii. Si unajua ama namna gani?
Yeah.
So kuna kitu ambaye nasema kwamba kuwa na sisi usiwahi tense.
Na usiwahi tenza. Kuwa na sisi usiwahi tenza.
Sisi ndio ile mbogi kama kawaida ndani ya idhaa 106.5 Kale Radio.
Ndio ile mbogi.
Tuendelee.
Yeah.
Tulisema ndani ya nyumba tuko naye Harrison nani? Wanyonyi.
Wanyonyi.
Harrison Wanyonyi.
Huyu ashaingia kwa Guinness Book of Record ya Kenya.
Aliweza kushindia Kenya,
Si ni Mkenya wa kwanza?
Mkenya wa kwanza kushinda.
Sasa ndio niko nakwambia yeye ashaingia kwa Guinness Book of Record ya Kenya.
Hiyo ni hiyo.
Hata ya dunia anafaa kuingia, kwani iko mwingine? Si ni yeye tu. Yeah.
So kidogo hivi nataka tuzungumze.
Yeah.
Na tulikuwa tunazungumza na yeye akatuambia kwamba aliweza kuchaguliwa, anatoka kaunti ya West Pokot, connection na pale walimu kidogo wakampeleka, akaenda pale kwa walikuwa 10, 20.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
20, na kwa hao 20 akaweza kujitahidi kabisa na kuhakikisha kwamba ameweza kufanya nini?
Uh-huh.
Kuwa number 1 yeye mmoja peke yake.
Uh-huh. Uh-huh.
So Harrison, ukachukuliwa wewe peke yako kwenda kuwakilisha Kenya katika kitengo cha matembezi, walking race.
Ndio.
Mmekaa pale kwa kama 1 month.
Ikafika siku ambayo ni siku, labda tuwapatie tu hiyo siku ilikuwa namna gani asubuhi ya hiyo kabla hujashinda gold.
Ulikuwa umejipanga aje?
Asubuhi hiyo, kwanza usiku, usingizi ilikuwa sipati kabisa. Kwa sababu Kenya nayo walikuwa wananitegemea.
Ehe.
Ya, kwa sababu ni mimi mwenyewe naenda kuwakilisha pale na hapa ni nyumbani. Yeah.
So hukulala?
Sikulala.
Hey.
Nastukia tu saa 8 usiku nimeamka.
Hey.
Yeah.
Mazoezi. Ama uliamka tu, ama ikifika, okay, tuseme mazoezi, zile mazoezi huisha siku gani? Siku wenye ndio kesho muwe na labda mchezo kukimbia, siku kama mazoezi huisha kama leo ama vipi?
Mazoezi huishi kwa sababu hata asubuhi unafaa unaamka na bado unaendelea na mazoezi. Yeah.
So hiyo ukaamka saa 8, nini kafanyika?
Yeah.
Ehe.
Ai, si ni ule tu nini. Uoga kwa sababu ni mara ya kwanza.
Ehe. Ehe.
Ni mara ya kwanza kushiriki katika mashindano ya dunia.
Ehe.
Unajua hii ni dunia.
Ehe, kabisa.
Ya, na pia siku hiyo wale wazungu wengine pia walikuwa wamefika kwa camp.
Oh, mko nao.
Tuko na wao.
Watu marangi tofauti tofauti. You are the only person from Kenya, WESTPOKOTCOUNTY.
Yeah, marangi.
Unaangalia wazungu, Waarabu, nini wako hao waliamka mapema hata walalangi.
Hao walalangi. Walikuwa hapo kama wote.
Ehe.
Yeah.
So uoga ikashinda banao ndo naenda kubishana nao. Ehe.
Hata ukifika pale uwanja asubuhi unawapata hao ndio wanafanya speed works.
Ehe. Ehe. Hao wako tu wanang'ang'ana.
Wanang'ang'ana.
Na wako na technology mara time mwenye ana time nini na nini.
Na pia wako na ile viatu ambazo ni za kutembea.
Ehe, wachana hizi zetu ni
Kwani wewe uko na yako kama
Wachana zetu. Wao wako na kiatu.
kuna kiatu imetengezwa tu vizuri
yao?
Yeah,
ya kuhakikisha tu kwamba mtu anatembea.
kuna viatu za walk race.
Ehe, so ulikuwa na zaboli tu.
Ya zetu hizi ya Kenya.
Ulikuwa na ya boli. Ah, hizi fair bana.
So ukafika hapo asubuhi asubuhi ukaamua ukaanza mazoezi nini na nini.
Mimi na nikaamua kuanza mazoezi yangu kidogo nikingojea tuitwe ile pale inaitwa calling room. The first calling room. Ya, ukiitwa pale ili waweze kukusajili ya kwamba umefika.
Okay.
Yeah.
So ukaingia mkasajiliwa.
Tukasajiliwa.
Hiyo ilikuwa ni kama siku gani hivi?
Ilikuwa Thursday, Friday.
Thursday, Friday.
Yeah.
So umekuja umesajiliwa kwa sawa.
Yeah.
Ukisajiliwa unaenda direct sasa mnaenda kusubiria kwa mashindano ama vipi?
Kuna ile ukisajiliwa inaitwa call room 1 na call room 2. Ya, ukisajiliwa ya kwanza, unaenda ya pili, unapewa running number ambayo iko na jina lako. Yeah. Hapo sasa unangojea wakati wa kuingia uwanja ufike. Yeah.
So turuke tufanye tumefika uwanjani.
Yeah.
Tumefika uwanjani na pale kuna hawa ambao tutasema kwamba ni wale wenzenyu mmepangana ni line sasa mnataka kuanza sasa.
Yeah.
Nini hufanyika sasa? Kwako wewe nini experience gani ulikuwa nayo? Sema sasa tumefika hapo tuko umepita kila mahali sasa ni nyinyi sasa. Mko mnangojea tu go.
Oh.
Ehe.
Unajua ukifika pale kwa uwanja wakati mmepanga laini, hapo wanaita jina na nationality yako.
Kuonyesha
Kuonyesha penye unatoka.
Ya kuonyesha mahali unatoka na nchi ambayo unaiwakilisha. Kwangu mimi nilikuwa katika laini ya kwanza kwa sababu mimi ni Mkenya, tuko nyumbani.
Okay.
Ya basi hapo niliitwa jina na kusema
Wakilisha.
nawakilisha Kenya. Ya, wale wengine hawa walikuwa na nini, wanajulikana kwa sababu wako na zile seasonal time na experience, nchi kubwa kubwa like Australia, India.
Aha. Experience.
Huyo Muhindi ambaye alikuwa position 2 ako na seasonal best time ya 48 minutes, na mimi Mkenya nilikuwa na 43 ambayo niliqualifyia in Kenya.
Naye alikuwa na 48.
Yeah.
Ukasema ngoja wewe pana jua mimi.
You are the best.
Wewe natoka India, wewe pana jua Kenya wewe. So ikaanza mkaanza.
Ya, tukaanza.
Yes.
Kwanza nyewe walianza na high speed kwa sababu 4 laps to go, mimi nilikuwa karibu namba 14 huko.
Yes. 14, 4 laps to go, bado 4, wewe bado uko namba 14.
Niko namba 14.
Wahindi wako huko na mchele huko mbele.
Wahindi wako mbele, Canada wako mbele, Colombia wako mbele, wameenda Yeah.
Ehe. Ehe. Wameenda kwenda. Wewe sasa hapo ulikuwa unawaza nini? Unasema yeah, hii imeenda.
Kwangu nilikuwa nasema mimi nimeisha, hii imeenda, imeenda, hii imeisha.
Hii imeenda, hii imeenda, ehe. Ehe.
Lakini kufika karibu 16 laps hapo, Si unajua hii pia ni sheria.
Ehe.
Si ya watu watembei tu. Kuna wale wanapewa kadi, unaingizwa kitu inaitwa pit line. Yeah, sasa inapunguza.
Oh, so ukifanya ujinga wewe unatokanga tu.
Yeah. Yeah.
Mnatolewanga tu.
Ukionekana unakimbia unatolewa. Yeah.
So wewe ukang'ang'ana ukang'ang'ana ukang'ang'ana.
Yeah, nikang'ang'ana.
Ulifika kwa namba 3 kwanza ukaona karibu ufike ama ulitoka tu direct kama umekuja tu umekuja mpaka namba 1?
Kuna uwezi toka ufike number 1 hivyo. Unakuja na nyuma tu, pole pole, mos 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 mos.
Mos mos tu.
Unachezea number 4 3. 4 3 hapo, nikakuja paka 2. Huyo Muhindi alikuwa
So Muhindi ako mbele ako na wewe tu, panajua mimi baniani.
mwindi.
Baniani ako mbele tu wewe na yeye naye.
Wanyonyi.
Huyo mwindi.
Anasema wewe ukamwambia wewe ni baniani mimi ni Wanyonyi. Twende twende.
Wanyonyi.
So mkakuja wewe ako mbele yako uko nyuma yake.
Nikamfuata huyo Muhindi. Akitupa mimi natupa, niko na yeye na yeye.
Uko tuna
Hapo kwa hapa. Yeah. But kitu ambayo ilinisaidia ni venye silikuwa siendi sana kwa water point. Yeah, siendi kupick water points.
Wewe uliamua maji bana, sisi tumezoea West Pokot mtu kumekauka.
Yeah. Kama wacha niache maji.
Umekauka.
So ulikuwa unasema maji hakuna.
Maji hapana. Yeah.
Yeye akaenda.
Yeye akaenda, ilikuwa imebakia 2 laps to go. Akaenda akapick maji.
Ya, au hiyo ndo nafasi.
Kwenda kupick maji ikakuwa nafasi yangu sasa, nikaenda mbele.
Wewe na yeye.
Mbele mbele.
Mbele mbele. Yeye akakuja sasa kwa nyuma.
Yako nyuma, nikaanza kuzihesabu.
Ukaanza kuzihesabu tu, kuzihesabu tu. Na ukasema mimi unishiki tena.
Hakuna. Kupiga kengele ya mwisho.
Wewe bado tuko tu mbele tu.
Nikafunguka kabisa. Kujaribu kuconfirm, simuoni.
Umuone ako nyuma.
Simuoni tena.
Unaenda lakini bado wewe uko unaenda kushinda goal unaangalia tena Muhindi ya nini? Unaweza mpata kwa mbele akiimba jahi. So wewe ukasema ukajaribu confirm ako wapi umuoni.
Simuoni tena.
Hapo roho yako sasa ulikuwa unawaza nini sasa kwa akili?
Kwangu nilikuwa nawaza ya kwamba hii ni miujiza.
Yes. Hii ni miujiza, hii mimi nimeenda.
Hii nimeenda hii.
Na sirudi nyuma. Na sheria nazo umezingatia kabisa kuhakikisha tu kwamba usipewe kadi yoyote.
Sirudi nyuma tena. Sheria nayo unazingatia, miguu isiinuke, usi knee bending, hizo ni sheria.
Na viatu zako za kawaida za boli ulikuwa umezizoea tu.
Viatu yangu nilikuwa nimezizoea hata kama wako na special shoes.
Wewe uko na yako.
Na mimi niko na yangu.
Yes. Ndio huyo ukaenda mpaka number 1, pap, ukashinda gold.
Nikashinda, nikapita mstari.
Ukakuwa number 1. My friend. Hapo sasa watu wakaanza shangwe na gelegele, ndio hivyo kwako, si ndio?
Wote unajua Kenya sasa ndio walikuwa kama wote kwa uwanja.
Ai, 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 furaha tu, furaha tu.
Furaha.
Kabisa kabisa. Umemaliza sasa. Wewe ndo mshindi, umeshinda gold Kenya kwa sababu ndio ya kwanza kabisa.
Hapa ndo.
I'm very sure ni kitu special kabisa. Anything yenye ni first for the first time lazima ikuwe ni special sana.
Yeah.
Pale najua kwamba wimbo wa taifa uliimbwa kwa sababu ya wewe kuweza kushindia Kenya.
Kenya dabu.
Ulimaliza jana ndo nimesikia kwamba ulikuja. Apart from that mlitoka tukusema Nairobi, mlikuja namna gani? Kutoka Nairobi tuseme mlianza safari jana tu ama ilikuwaje?
Yeah, tulianza safari jana, ilikuwa around saa 5 kutoka Nairobi.
Hiyo ni on Wednesday, jana Wednesday.
Yeah.
Okay.
Tulitoka pale, gari za Athletic Kenya zi AK buses. Hizo ndio basi ambayo ilikuwa inatuchukua kutoka hoteli hapo Weston mpaka Kasarani.
Mpaka Kasarani kwa Kasarani.
Hiyo ndio ilituleta mpaka Eldoret. Yeah, alafu sasa kufika hapo.
Fika Eldoret sasa, watu wa West Pokot tunakupokea sasa.
Kufika Eldoret, tukapata county Eldoret, Uasin Gishu, Nandi, ikapokea watu yao wakaenda.
Yeah, nafuata.
Wamejipanga kupokea watu yao.
Hao walikuwa wamejipanga kupokea watu yao. Yeah.
So wakakuja wakashangilia wakabeba watu yao.
Yeah.
Wewe sasa hiyo umetoka kwa basi uko wapi?
Mimi niko kivyangu tu na bag yangu nimesimama.
My God. Umesimama peke yako tu.
Acha jokes manze.
Yeah, mimi niko peke yangu.
Yaani hakuna mtu alikuja kukulaki, kuja kuchukua, kukupongeza
Hamna.
So hawa jamaa wameshangilia watu yao, wamechukua watu wao hapo Uasin Gishu, wewe umechukua bagi yako umesimama.
kutoka West Pokot.
Yeah.
Ukaenda wapi?
Si ni kwenda kutafuta hizi public vehicle ya kuja nyumbani.
My God, my God.
West Pokot County bana. County government of West Pokot.
My God. Achana, labda huko ilikuwa mbali. So ukachukua gari.
No.
Yeah.
Ukachukua gari, ukaenda kutafuta gari tu hapo, ulihisi aje basi?
Yeah.
Acha tuanzie hapo. Watu wanapokelewa, wewe unaangalia.
Yeah.
No, wewe ndo uko na gold.
Wewe ndo uko na gold ya pekee.
Wewe ndo uko na gold. Manze. This is not fair.
So tuseme ulitumia fare yako kutoka mfuko uende utafute gari.
Yeah, ni fare yangu na ni ile kenye kocha kama amenipea kidogo.
Kocha alikuwa amekuwahi kidogo ukasema acha niende.
Yeah, acha niende.
So ukachukua bagi yako, watu wakilakiwa, yani nyanana ya nina, wewe ukasema bwana, gari ya kwenda Kapenguria iko wapi? By the way, inakaa kuchekesha but we are very sorry.
We are very sorry.
We are very sorry. So ukachukua gari ukaanza kuja.
Very sorry.
Nikaanza kuja.
So ulichukua direct ama ulishuka mahali?
Mimi. Nilichukua direct.
Direct.
Yeah.
So ukakuja tu.
Nikakuja.
Wewe kwa akili yako ulikuwa unajua kama umepokelewa hivi na wewe ndio uko na gold ya, ukajua nyumbani sasa matayarisho iko kuiko kabisa kabisa.
Nyumbani
Yeah, nilijua nikifika hapo Morocco hapo Morocco Jit.
Hey. Ehe.
Yeah, najua labda nitakuta.
Utakuta kuna umati.
hapo kwa boda. Bro pole. Bro pole.
So wakati ngoja kwanza, ukatoka huko ulifika kwa boda, umati ilikuwa
Alipata kanjo.
Hamna.
Kanjo, ulishuka ukanawa.
Kanjo ukashuka ukanawa.
Ni kanjo tu ako hapo anakuambia nao vaa mask.
Vaa mask na hata hajui kama ni wewe ulikimbia ukashinda gold.
Hata watambui ni nani.
Anijui.
Ukasema huja give up kwa sababu hapo ni Murukujita hapo, acha tu tusonge mbele. So ukajua ukifika mpaka hapa, labda hapa mbele town itakuwa imekusubiria.
Wacha tusonge mbele.
Alafu kufika hapo
Hamna mtu.
hakuna.
Hakuna.
Hakuna mtu alikupokea.
Hamna.
Waziri wa michezo?
WestPokotCounty.
Sikumuona.
Kuna hawa ambao wanasimamia Athletic Kenya West Pokot.
Ai, sijawahi sikia hao.
My God.
Na so far
So uliingiaje nyumbani? Wacha niulize.
no, so far kuna call ulipata hata kutoka kwa si ndio?
Tuko kwa mapokezi, hata tujafika kwa call bro, hatujafika kwa call.
Ile like nasikia umefika. So far nasikia umefika, pongezi nini nini. Iko yenye ulipata?
Hapana.
Hiyo tuko hiyo jana sasa. Hakuna call yote.
Hakuna call nilipata. Call nilipata tu ni ya Ozil.
Mheshimiwa Ozil.
Yeah, akani
Ah,
Wewe ni boys wa mtaa, wewe lazima bana. Wewe lazima tu angekutafuta.
Hey, Ozil umeokoa hapa MCA kidogo wewe, asante bana.
Wewe ni boys wa mtaa. MCA mgani? Ni Ozil peke yake.
Basi ndio tunasema.
Hakuna mambo ya kuokoa MCA, ni Ozil peke yake.
So Ozil peke yake ndiye alikupigia simu.
Ozil peke yake alinipigia nikamuuliza uko wapi, akaniambia ako Nairobi.
Aha.
Lakini at least sikia, imagine match, sikia.
So umeshuka, ngoja kwanza, unajua nashangaa.
Jamaa ako Nairobi, ndio mse amerudi, ako Nairobi, akapiga akamuuliza kama yeye amefika. Umeona? But watu wenye wako hapa
Haina shida. So tuko nakuja vizuri. Ukashuka, ukafika hapo ukaangalia huku hakuna.
Hakuna.
Ukaamua kuchukua bag ukateremka nyumbani.
Nikaamua kupigia mzazi simu nikasema nimefika.
Yani,
Na umeshinda gold.
Yeah.
Watu wamekushangilia, umeshinda gold.
Yeah, nimeshindia Kenya Gold.
Kenya gold, unakuja unafikiria makaribisho iko West Pokot, unakuja hakuna.
Yeah. Hakuna.
Imenyamaza tu.
Imenyamaza, imetulia tu.
Ukapigia mzazi ukaambia madhe mimi nimefika.
Nimefika.
Akukaribishe tu.
Yeah, nikaribisha.
Ni mama mzazi, kwani
Yeah,
Lazima tu.
atafanya namna gani?
nyumbani.
Wewe ulihisi namna gani by the way?
Yeah. Siku hizi vizuri kwa sababu kaunti zingine wenzangu walikaribishwa vizuri.
Mpaka unaona kwa Facebook mapicha wameziweka.
Wameziweka kwa mtandao. Yeah, Nandi County, Uasin Gishu, Nakuru kule. Yeah.
Okay. Anyway, kuna direct, kuna CC, kuna CC ambaye anahusika na michezo, Aromonyang.
Tunaifanya tu saa hii.
Yeye ndio at least pia yeye ndio anasimamia michezo na nini. I think pia tunaweza zungumza naye. Alafu pia umesema kuna watu wao wajui, tutakuwa tunampigia. Nimezungumza nao kwanza, by the way. Nimezungumza nao. Na kabla hiyo wewe ulikuja jana. Tu assume jana labda ulikuja, kila mtu hakuwa anajua.
Kitu kama saa hii basi.
Wacha tuulize kwa sababu leo ilianza asubuhi saa ngapi? Nakumbuka kwamba nimekutafuta kitu kama saa, nimekuja kama kitu kama saa 9 hapo nyumbani kupata nyumbani. So kile ambacho mimi nataka nikuulize ni kwamba je, kuanzia hizi masaa zote asubuhi hiyo basi umefika, umekaa pale umehuzunika, jana ulikuja hakuna mtu alikupokea, labda ukajitia moyo ukasema basi asubuhi naweza fika labda. Asubuhi ya leo hadi sasa hivi vile umekuja hewani saa 9 hivi, je, kuna mtu yoyote kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, especially kwa ile department ambazo zinasimamia michezo na nini, wamekuja tu wakakupongeza, ama hata kutoka kwa governor mwenyewe? Kwa sababu kaunti ya Uasin Gishu walikuwa na governor wao kwa uwanja, wakishuhudia hata Nandi wakishuhudia jinsi ambavyo vijana wao wanafanya Vizuri ama wana participate katika hizo michezo.
Yeah. Yeah.
Wewe hakuna hata mtu mmoja kutoka West Pokot alikuwa huko, umekuja umefika Eldoret hujapokewa, umekuja umefika hapa Kitale umeangalia angalia bado, ukajipa moyo kufika Mrukujitu ukaambiwa nawa ni sawa, ukanawa ukavaa mask, unafika hapo unashuka, ni wewe na bagi yako tu, umeingia nyumbani. Leo asubuhi hadi saa 9 labda hivi mchana ama vile ambavyo tunazungumza hivi, je, kuna kiongozi yoyote amekupigia simu kutoka kaunti ya Pokot Magharibi apart from Mheshimiwa Ozil mwenye ambao umesema kwamba alikupigia akakuuliza umefika namna gani kwa Nairobi, pongezi nini na nini? Je, kuna mheshimiwa yoyote ama mtu yoyote anahusika kutoka kaunti amekupigia simu na akakwambia kijana, congratulations kuinua kaunti yetu juu, asante sana kuweza kupeperusha bendera yetu?
Na pia unaweza kuja kwa ofisi.
Hata pia wanahabari wako wengi sana kaunti ya West Pokot. Je, wamekutafuta wakasema bana, umekuja, let us do this, this is our county, wacha tuinue juu? Iko?
Hamna.
Hakuna
Kwa waheshimiwa sijaona hata mmoja.
hata mmoja.
Lakini kwa wanahabari kuna mwenye alinipigia anasema anafanya na nini education. Ya education, anaandika news ya education ya West Pokot.
Huyo ndiye alikupigia.
Huyo peke yake.
Alirecognize umekuja.
Anasema umefika, nikamwambia nimefika.
Yes.
Akaniambia congratulations. Asante.
Msikilizaji, hii inahuzunisha sana sana sana.
Inahuzunisha sana. Tena ni aibu.
Aibu kubwa zaidi kabisa. Kama kuna tunaweza kuwa na, ingekuwa ni kwamba kuna ng'ombe imeibiwa mahali hapa, tungeita mikutano za amani, tungejipanga kabisa, vyombo za habari zingejaa jaa kabisa kuhakikisha tu kwamba tunahakikisha kuweka West Pokot katika ile ramani ya kuonyesha kwamba kuna malumbano zaidi na zaidi.
Ingejulikana
Lakini huyu kijana sifa county na Kenya mzima kweli kweli, unamwa Eldoret anashuka, watu wako huko wanaleta maziwa na nini na nini, alafu yeye tunamwacha hivyo hivyo
kitu inaletea sifa kaunti. Lakini yeye anakuja hapa anajinunulia njugu yake akifika mtaa.
hadi leo tunavyozungumza hivi hakuna mtu yote kwa kaunti kweli kweli kabisa
Amempigia simu, amemtafuta, akamuuliza unaendelea aje.
yes, hakuna mtu yote umesema kabisa Wanyonyi.
Hakuna.
Turudi nyuma, wacha nikurudishe nyuma kidogo, kabla uende mashindano haya, kwa sababu unatoka kaunti hii, hakuna mtu alishughulika, hakuna nini.
Yeah.
Kabla uende kutoka labda hapa uende ndio upate nafasi ya kuenda, kuna changamoto labda uliaipitia ukatafuta mheshimiwa mtu yote akuweze kusaidia ama vipi?
Mtu yoyote akusaidie.
Ya, nimepitia changamoto mingi kama ya nini kupata ID.
Kupata ID pia hapa ilikuwa ni shida.
Ya, kupata ID ilikuwa ni shida. Kama sio MCA Ozil singepata ID kwa sababu hakuna vile utashika passport na umefikisha 18 years na hauna
Hey, Ozil,
Okay, nini li happen?
ID.
Hebu turudishe hapo nyuma. Nini li happen ikakuwa ngumu wewe kupata ID na umelelewa hapa, umesomea Sigirio Primary School, umeenda Chewa yetu, umemalizia Urutumu.
rudisha hapo nyuma. Ndio umeenda Chewetu, umeenda Ortum.
Nini ilikuwa ngumu kupata? Ilikuwaje?
Wafadhili like kupata ID.
Hebu tuambie.
Kupata ID ilikuwa ngumu kwa sababu chief mwenyewe alisema sijakujua vizuri. Kwa sababu nilikuwa Nairobi wakati nilikata Kenya team, wakasema kama uko na 18 years and above lazima ukuwe na ID ndio waunde passport.
So urudi tena, ukarudi nyumbani.
Yeah. Nikarudi nyumbani, nikajaribu kung'ang'ana.
So Ozil aka come through akaweza kusaidia.
Yeah, Ozil ndo aka come through. Yeye ndo alifanya haraka ikakuwa haraka.
Akamwambia msaidie, anaenda kushindia Kenya nini nini na nini, anaenda kushindana.
Anaenda kukata passport kwa sababu kama singepata hiyo ID
Ungepata passport.
hakuna vile ningepata passport na hakuna vile ningekimbia. Yeah.
Au kwa na mheshimiwa mwingine uende umtafute kutafuta Ozil, ilikuwaje?
Ilikuwaje hapo by the way?
Mbona Ozil? Mbona ulitafuta Ozil?
Ozil ni kama my brother, tumekuwa na yeye. Tumekuwa na yeye primary moja. Yeah.
So yeye akajulikana, amesema primary moja amejulikana, alafu we chifu hakujui.
Chief hakujui lakini MC anakujua.
Ai, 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 ai. Kile naniumiza ni sana ni kwamba baada ya hiyo yote Mungu amekusaidia, umeweza kushinda, umerudi county. Kweli hakuna mtu yeyote ana recognize kwamba wewe umefika. Na kama leo labda asingekuja hata kuangazia, labda kuna baadhi ya wananchi wengi wangejua kwamba kuna yule ambaye ameshindia, tuseme West Pokot kwanza, tunajivunia ameshindia West Pokot gold ya kwanza kabisa Kenya katika kitengo ambao wewe ulishiriki.
West Pokot. At least Masha, at least tuwezi sema national government because national government walifanya part yao wakamleta hadi wapi?
Yes. Yes. Hey.
Eldoret. Hapo hivyo county hata ingechukulia hapo.
Haijalishi ni watu bana, mtu wangu, acha nikwambie, Talanta mtu akifanya vizuri lazima tu appreciate.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kuna jinsi ambavyo tunastahili ku appreciate, haijalishi mtu anakaa namna gani, imekuwaje, ni mtoto wa nyumbani amefanya vizuri, ndio hivyo, si unajua?
Ndio hivyo.
Tuache hivyo. Wewe ukishinda, unajua ni kama tunaenda mbio sana. Wakati ulishinda gold, kila mahali ilikuwa inatangazwa. Hata nakumbuka Safaricom walikuwa appreciate.
By then niliona kila mtu.
Yes.
Safaricom walikuwa appreciate. Kila mtu alikuona kwa TV. Hapo pia tunataka tuulize, kuna kiongozi yote alikupigia simu kutoka kaunti ya West Pokot akasema nimekuona kwenye television umeshinda, wewe ni wetu, congratulations. Umeshinda, ndio umeshinda tu, race imeisha, umeshinda, national anthem imeimbwa. Je, kuna mtu yote alikupigia simu akakuona akasema huyu ni kijana wa nyumbani ameshinda bana, ndio hivyo?
Mheshimiwa wakunipigia, mwenye alinipigia ni mwalimu wangu wa high school of Ortum Boys and wa National Motive.
Mhm.
Huyo ndo alinipigia akasema congratulations. You make us proud as Ortum Boys.
Mwalimu alikukumbuka.
Mwalimu alinikumbuka.
Shout out kwake pia.
Kwa viongozi hakuna.
Viongozi hamna.
Hii ni mbaya.
Hii ni mbaya.
Hii ni mbaya msikilizaji.
Hii ni mbaya.
Unaweza ongea na sisi pia 0700 na jinsi ambavyo tunazungumza kwenye Kalya Radio asubuhi, Job Chesumbai pamoja na The Lost Masai waliangazia swala hili kabisa na wakazungumza naye Wanyonyi.
Aha.
Kitu ambayo labda ikafikirika kwamba itakuwa rahisi kwamba labda hao viongozi walikuwa hawajui, sasa wajue, waende wampate na kuambia congratulations.
Wajue.
Tunapozungumza sasa hivi msikilizaji, hakuna hata kiongozi hata moja amekwenda kule na kumwambia Wanyonyi, by the way, pongezi Harrison, umefanya vizuri, umeweza kushindia dhahabu, tukainua kaunti yetu.
Hakuna.
Lakini ni sawa. Tuzungumze na wewe pia useme maoni yako. 0700693555 0738186029. Na pia nitazungumza na waziri Aremonyang na yule ambaye anasimamia Regional Athletic, I think ni Rift Valley, ni Regional Rift Valley, I think, sijui unaona kama ni anaitwa bado Rift Valley.
Aha. West Pokot, Rift Valley. Aha. Aha.
Tazungumza naye pia tuambiwe kweli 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 kabisa, jameni, jameni.
Ni nini inaendelea?
0700693555.
Kaleredelo.
Hello,
Aha.
huyo ni Mama Tina.
Aha.
Mama Tina, habari ya leo?
Basi mzuri sana, ametenda mema.
Hapo sasa.
Huyu Yesu ndiye maana leo twampa sifa.
Kabisa.
Ameinua kaunti yetu,
Aha.
Ameinua.
ameinua, lakini viongozi wanatuweka chini sana.
Viongozi unaona vile wanafanya.
Kwa nini wanatuaibisha hivi mtoto wetu mwenye ameshinda wote wote, alafu wanafanya mchezo tuangui?
Dunia mzima jamani, dunia mzima.
Dunia mzima.
And they are there out of there.
Wako
Ni kwa sababu gani?
ni wako
Inatuuma sana, inatuuma sana.
kabisa.
Tumefurahia huyo mtoto sana. Asante sana Harrison, ubarikiwe kabisa na uendelee hivyo, Mungu akutendee mema.
Asante kabisa.
Asanti.
Lakini viongozi tunawaweka question mark.
Hao tunaona. Umeona, umeona.
Tumeona 0700693555.
Kijana Harrison ameshinda gold
Hakuna mtu alimpokea.
dunia mzima, akashinda wale Wahindi, ameng'ang'ana mabaniani mabaniani pale.
Watu wanatoka Colombia. Nimekwambia huyu jamaa anafaa kukua.
Yote. Alafu yeye anatoka hapa hapa Psigirio hapa hivi.
Kaleredelo.
Amesoma Psigirio. Anakuja ameshinda, hawajajua kwamba watu kutoka West Pokot saa hizi nini. Alafu kweli anakuja kwa viongozi wote.
Yaani kwa viongozi wote mtu mmoja wanafaa kumexclude.
Yes.
Ozil peke yake.
Yes.
Ozil aliplay part yake.
Alijaribu na kumjaribu, umefika, umefika.
Yaani alijaribu venye anaweza, yeye aliplay part yake.
0700693555 0738186029.
Kaleredelo.
Oya.
Oya, Kale Radio.
Aha.
Habari ya saizi?
Safi sana.
Tunaongea na nani?
Tunaongea na nani tafadhali?
Naongea na Benson kutoka hapa Paraiwa.
Aha.
Para habari ya leo Benson.
Safi sana. Sasa
Aha.
Sema.
hiyo si poa bwana.
Aha.
Si poa.
Kitu yenye mngefanya hata kama nyi watangazaji, mngepigia viongozi waulize mipango yao ni gani kama kaunti kwa huyu kijana, kwa sababu ameinua jina ya kaunti hata haki.
Kabisa.
Mhm.
Mungepigia huyo mtu huyo waziri wa michezo, muulize ana mpango gani kama serikali ya kwa huyu kijana, kwa sababu sio mzuri aachwe hivyo.
Kabisa.
Sawa.
Mumpigie kama mmemleta hapo, mjaribu kama kuna kitu jamaa anaweza sema nini.
Sawa.
Hiyo ni maoni yangu hiyo.
Sasa sawa.
Asante.
Kalya Radio hello.
0700693555. Tukiendelea kumalizia malizia tafadhali, na pia waziri wa Arumonyang nitakuwa namtafuta ili kuhakikisha tu kwamba vile wamesema tuweke sawa, tuangalie inakuwaje. Si unajua?
0700693555 ama 0738186029.
Na Yes.
Yeah.
Yes. Tutakuwa tunataka kuzungumza tu, tuambie. Yes.
Kalya Radio hello.
Hello, vipi vipi vipi?
Aha, tunaongea na nani?
Salama kabisa.
Eriko Blessed sana.
Aha.
Yes, Eriko, habari ya leo?
Salama salama, labda ya kwenu hapo.
Tuko sawa.
Sisi hapa tumetulia tu, sukari ndiye imepanda.
Asante sana kwanza kwa huyu mwanariadha ambaye alitembea pana akapatia Kenya dhahabu.
Ehe.
Aha.
Nampongeza sana, nilipokuwa nafungua duka kazi yangu, alafu nikaona anatulembeshea nchi.
Ehe.
Aha.
Nilifurahia sana. I wish ningelikuwa makutano wakati huu tukuje naye sote, lakini bila shaka najua kwamba tutazidi kupatana zaidi katika njia moja ama nyingine.
Sawa sawa.
Hivi na kulingana vile amesema kwamba hakuna mwanariadha ama kiongozi yoyote ambaye alimpigia simu ama kumpongeza riadha ambaye alifanya.
Aha.
Kwa kweli walituangusha hapo, walituangusha.
Hapo viongozi walituangusha.
Na kwa maoni yangu hawajapaswa hivyo, na nimejua kwamba kwa sasa hivi wanasikiza Kalya Radio, sa wajitahidi wasikuwa wazidi kuaibishwa kabisa.
Kabisa.
Sawa sawa. Asante.
No, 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 no.
Kalya Radio hello.
Hello Mash.
Yes.
Ni Lucy.
Habari Lucy?
Niko mzima kabisa.
Aha.
Lucy unatoka upande gani?
Natoka tu hapa, mimi ni jirani yako Tatu City.
Aha.
Nimeshukuru sana kwa huyo kijana alisoma hapo shule yangu sana.
Aha.
Alisoma hapa hapa Psigirio.
Nilisoma Psigirio.
Wewe napi ulisoma Psigirio?
Yes.
Kabisa kabisa. Nyinyi ni schoolmate.
Nashukuru sana lakini sasa tumesikia uchungu sana.
Ehe.
Aha.
Waheshimiwa wote kwa kaunti mzima West Pokot hakuna hata mmoja
Hata mmoja.
mwenye anaweza enda hata amlaki hata hapo Eldoret.
Ehe.
Aibu kubwa sana.
Ayep.
Yaani hata mimi nimesikia uchungu hadi nimelia kama mzazi. Hiyo ni uchungu sana kwetu.
Mhm.
Kabisa.
Na tunamwambia mheshimiwa gavana aharakishe leo ama kesho aende amsalimie huyo mtoto.
Hey. Kabisa.
Leo bure kura tunatupilia nje.
Leo
Leo leo leo.
Venye umesema mama.
ni maoni yako.
Pia Chebukati waende washukuru huyo mtoto. Imagine gold, Mungu alete gold kutoka West Pokot
Aha.
Na hatuoni.
na hatuoni.
Tunangojea wizi ya ng'ombe na ukeketaji ndio tutangaze kabisa.
Alafu wakisema saa hii West ya ng'ombe ndio ile wameiba ng'ombe West Pokot huko, wanaamuka wote wanaenda wanafuata ng'ombe.
Ehe.
Kwa nini wasifuate mshindi?
Kabisa.
Aha.
Nashukuru sana kabisa.
Asante.
Okay.
Nawapea siku ya leo peke yake.
Ehe.
Aha.
Asante sana Mashi.
Okay, shukran kabisa.
Asante.
Haya.
Yeah.
Ah, wananchi wameboeka sana. Wananchi wamekasirika.
DJ.
Eh?
DJ.
Aha.
Tunataka tumtafute waziri na wale ambao wanasimamia Athletics Kenya.
Yeah.
Msikilizaji, pia unaweza tuma reaction yako, unaweza kutupigia simu ukaongea. Huyu ni kijana ambaye ametoka kaunti ya West Pokot, amesomea West Pokot, amezaliwa hapa, ni kijana wa nyumbani.
Yeah.
Ameenda ameshindia West Pokot gold, na si gold ya West Pokot pekee, Kenya mzima, kwa dunia. Yeye ndio Mkenya wa kwanza kuweza kushinda gold katika kitengo ambaye alishiriki.
Mkenya wa kwanza. Na pia aliqualify peke yake kwa Wakenya wote. Ye peke yake ndiye aliqualify.
Kabisa kabisa. Anatoka Nairobi akijua bana ako na furaha mpito mpito, anafika pale Eldoret. Wale congratulations sana serikali ya kaunti ya Uasin Gishu.
Anajipata ako peke yake. Uasin Gishu na Nakuru huko.
Wamejitolea kabisa, wamesimamisha basi ikishukisha, watu wanalakiwa shangwe na vigelegele, 1 2 3 wakielekea. Yeye anashuka na bagi yake anaangalia hivi.
No one, hakuna mtu.
There's nothing to smile about. Anajitia moyo, anasema iko nini? Twende mbele, labda nikifika Kitale nimeongojewa. Hakuna simu, aenda pande matatu.
Na ukumbuke amepanda matatu ile inatokanga direct kutoka hiyo si fair bana.
Yeah. Direct. Anakuja anashuka hapa Ndalala.
Anapigia mama yake.
Anaangalia hivi hakuna bado mtu, hakuna simu, anaambia madhe.
Madhe, yani mimi nimefika.
At least madhe apige kigelegele pale. Anaingia nyumbani amekaa, amelala asubuhi saa 1 hakuna bado, saa 2 hakuna bado, saa 3 hakuna bado. Viongozi kweli.
The only people wanaweza mkumbuka.
Mtasema hii ni siasa jameni.
Ainayo.
Mtasema hii ni we, wacha tuwatafute.
And then pia
Labda wako na reason.
Reason gani? Reason gani?
Ndio tungoje aseme.
Wacha niulize swali Mash.
Si ndio tungoje aseme.
Tulikuwa tuulize pia swali.
Si ndio
Do you think county government of West Pokot imefanya venye inafaa kushughulikia talent ya vijana West Pokot?
Yes. Yes, swali nzuri.
Do you think wewe kama mwananchi hapo hivyo wewe unafikiria kuna pale hata amekuwa akitrain ama amekuwa akitrain shule?
Swali nzuri. DJ, punguza. Na wewe sasa hata vile hujashinda chochote nani atakujua kama DJ West Pokot wewe sasa wewe?
Sasa
Hii ni gold dunia mzima. Hii ni gold dunia mzima.
mimi kama sofa hujanijua mimi hiyo naye nisumbui, umesikia?
Wacha, hii ni gold dunia mzima. Unafikiria unajulikana wewe?
Unajua
Enda hapo kwa ofisi ya Sports and Culture
Nilikwambia chenye ule mama alinifanyia. Wachana mimi bana.
Cheza mziki. Msikilizaji, tutakuja kumalizia tukitafuta waziri pia viongozi watuambie ukweli. Hii ni mbaya.
Hii ni aibu.
Hii ni mbaya. Aibu. Unajua kuna tofauti ya aibu na aibu. Hii ni aibu.
Ukiwaambia hivyo watasikia.
I think.
Kuka ni Reggae 10 6 5.
15 seconds.
Unahitaji tulizo ni mziki Papa Alpha the Mash na DJ Raiz ni burudani kuruka.
DJ Raiz, the renowned mix prince.
Yes, DJ Raiz, thank you so much. Ni awamu ya mwisho kumalizia kwa sababu ya wakati na nini na nini. Kuhakikisha tu ili pia Wanyonyi tumpatie nafasi. Amekuwa mazoezi, ametushindia dhahabu kama wakazi wa kaunti ya West Pokot, na tunashukuru sana pia inainua jina letu kabisa. Tumezungumza mengi zaidi, lakini zaidi ya yote ilikuwa tu tuzungumze na baadhi ya viongozi pia tusikie maoni yao vile ambavyo tulikuwa tumeelewana. Tuzungumza na Mheshimiwa Monyang, alafu tuongee na anajiita nani, Topila vipi? Yule ambaye anasimamia regional. Kabisa kabisa amesema Wanyonyi hajamsikia, yeye hajamsikia kabisa.
Nani anasema hajamsikia?
Wanyonyi anasema hajamsikia.
Oh, ni ukweli.
Alafu sasa hivi vile tunazungumza kwenye line hivi, tutaka tuzungumze naye Mheshimiwa Moroto.
Moroto.
Yeye ndio MP. Hii ni eneo bunge lake ambayo kijana Wanyonyi alifanya nini?
Kapenguria. Aliletea sifa.
Ameshindia, ameletea sifa. Mheshimiwa Moroto, sijui kama unanipata.
Nakupata kabisa.
Haya, asante sana kwa kuchukua muda wako ili tuweze kuzungumza pamoja.
Yes.
Tuko hapa na kijana Wanyonyi na aliweza kushindia West Pokot pamoja na Kenya mzima gold, kwa sababu ndo gold ya kwanza kuweza kushinda. Yaani hakuna Mkenya ashawahi walking race 10,000 meters.
Yes.
Yeye ndo kijana wa kwanza ndiye ameweza kushindia na anatoka kaunti ya West Pokot. Kwanza zungumza na yeye hapa hivi anakusikia.
Basi nataka nishukuru yeye sana na kupongeza. Nashukuru Mungu pia. Kwa sababu Mungu ndiye alimwezesha. Hata wakati alikuwa anatembea na ile ya mwisho kukimbia, nilikuwa natazama tukiwa kwa nyumba, kila hata wale watoto wadogo walikuwa wanasherehekea. Kwa sababu wanajua kwamba Bwana ni mmoja wetu.
Yes.
Kutoka nyumbani hapo, na kila mtu anasema, wengine wanasema tunajua yeye, tunajua yeye. Na tulifurahi, hata mimi pia nikafurahi hapo. Hata safari yake ya kuja, nilikuwa nafikiria watu wetu wa sports, wale wa county, wakiorganize kitu nzuri, alafu tupange.
Yes. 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 Yes.
Otherwise hata mimi na timu yangu ya constituency bado tutaandaa gharama yake kwa ile njia ya maarufu.
Okay.
Tutapita hata wakimbiaji wengine. Nitaeleza kina Tekla and the group ili tuje na kushukuru kwa sababu alitupatia jina kama West Pokot.
Kabisa.
Sasa ile jina watu walikuwa wanasema na huyu mtu anakimbia na jina haifanani na ile mbio ambayo ameweka. Kwa hivyo ni bidii ya mtu.
Kabisa.
Yes, kwa hivyo nashukuru huyu kijana kabisa. Nashukuru mimi binafsi, lakini naambia Peko bado tutaketi hivi karibuni kama komiti ya constituency na pia raia, alafu tupange either tunafanyia hapo kwao ama tutafanyia stadium yetu kidogo hapo nje.
Yes. Yes.
Tumshukuru. Sawa kabisa.
Asante. Na labda mheshimiwa, kidogo hivi kabla hujaondoka, kinachotuhuzunisha sana ni kwamba tangu atoke kule jana, leo hadi sasa hakuna mtu yote kutoka katika kaunti
Yes.
Kaunti ya West Pokot
ameenda kumtembelea na kumwambia pongezi, hata kumwambia asante umekuja.
Hakuna.
Yani alikuja tu kikawaida kabisa.
Ndio nasema ni makosa.
Kubwa kwa sisi kama viongozi, kwa sababu ni kijana amefanya kazi na tumekuwa tukialaki wale wengine.
Yes.
Na hata hao group nyingine wakati walienda makwao, wale walikuwa wanakimbia, kila mtu alikuwa na viongozi walikuwa wanakaribisha.
Kabisa kabisa.
Nasema pole, lakini bado tutafanya ngine kubwa sasa, kwa sababu hata mimi sikuwa najua.
Okay.
Nilikuwa kwa sababu kwa kawaida kuna wale wanafanya mambo ya michezo.
Yes.
Officials wale elected. Na huwa tuna support nao kila siku wakikuja. Na kuuliza support tunawapatia.
Kabisa.
Sasa hii bado tutauliza hawa ili pengine wao kuelewa vizuri. Tuketi chini, hatuna haja mambo ya lawama sana. Tunataka kupongeza kijana kwa njia mzuri.
Okay.
Sawa.
Asante sana Mheshimiwa Moroto.
Asante, lakini shukuru yeye kabisa hapo.
Ndio huyu yako hapa.
Niko na zawadi yangu binafsi ambayo nipatie yeye.
Umesikia?
Nimesikia mheshimiwa.
Sawa kabisa.
Asante sana Mheshimiwa Moroto.
Asante sana.
Thank you. Huyo ni Mheshimiwa Moroto.
Moroto anasema yako wanajua.
Yako anajua, but amejua, lakini zaidi ya yote kiongozi ni kukubali.
Alafu wenye
Amesema kwamba ni makosa yetu, but sasa hivi ni sawa. Pia kuna kiongozi mwingine lazima tuwatafute. Tutafute tu viongozi wote ambao wanahusika kwanza hivi, lakini zaidi ya yote kuna kiongozi ambaye alikuwa kwanza pia kuweza kumshughulika na kuweza kuzungumza na naye.
Huyo ndo pia tumpongeze.
Itakuwa na muhimu zaidi Tuweze kumpongeza, isiwe sijui ilikuwa namna gani.
Na tusikie pia venye anasema.
Halo Mheshimiwa Waziri.
Yes.
Habari ya saizi?
Salama, nashukuru.
Unazungumza na Alpha Mash pamoja na DJ Raiz.
Na DJ
Na tuko hapa na kijana ambaye alishindia Kenya na West Pokot kwa ujumla gold.
Yes.
Anaitwa Wanyonyi na amezungumza kabisa ulimsaidia nini na nini. Labda kidogo wewe unamjua Wanyonyi kivipi?
Wanyonyi namjua kama nasema is my brother from another mother.
Okay.
Jana tumepiga na yeye hustle kidogo. Nikiwa shule hapo Psigiru alikuwa bado. Na ni mtu nimemwona akiwa mdogo sana.
Yes.
Na ni mtu pia tumelelewa katika ile, naweza sema kwamba sisi hatujatoka katika ile familia inaitwa dynasty. Ni watu ambao tumetoka katika familia ambayo iko changa, tumekuwa tukishiriki mambo ya kibarua pamoja. Na ni mtu tumekuwa tukiongea na yeye. Nakumbuka mara saa zingine huwa alikuwa ananisalimia katika mtandao wa kijamii. Niko katika camp. Ni aje, tunaongea tu mambo yetu kidogo, tunashirikiana. Na kuna siku sasa aliweza kunitafuta akanieleza kwamba mambo ya ID imekuwa shida. Tumana kwa chief imekuwa na matatizo kwa sababu akaniambia kwamba kuna pressure kwamba anaweza akatolewa katika camp kwa sababu hajapata ID. And I can remember kwamba nilikuwa katika bunge. Nikamwambia sawa, nitumanishie mtu wa kwenu tukutane na yeye kwa ofisi ya chief. Kuna mtu kwanza nataka tushukuru yeye sana, anaitwa Mutuku. I think ni Joseph Mutuku. Ni ofisa wa, I think ni wa AK. Akanipigia nikampea namba ya chief, nafikiri akapigia chief na watu wengine waliposikia wako Nairobi wakasema labda ni ile mambo ya wakora wa Nairobi. So akanirudishia back kwamba akaniambia hii imeumana unless sasa wewe utusaidie. So I decided kwenda kwa chief. Nikamwelezea mimi namuelewa vizuri vile namjua. Na akaniandikia barua, nikapewa barua, nikapiga picha, nikatumia WhatsApp, ikaenda Nairobi. So nikatumia huyo jamaa akaniambia iko sawa vile imeandikwa. Iko sawa, nimeshukuru, wacha nishughulike. Na nikamwelezea saidie huyu kijana kabisa kwa sababu ni mtu ambaye pia anastahili kusaidiwa. So na tukarudi tukaongea na kijana, akaniambia nilishukuru, nilipata. Nikafanya follow up the following day, akaniambia sio baya. Akaniambia tunaenda kwa ofisi ya, I think, registrar pale Nairobi. Akaniambia watakupigia simu.
Yes.
You can confirm kama unanijua. Nikamwambia haina shida. Although hawakupiga tena. Ni kama baada ya kupata ile barua walisaidia sana.
Waliridhika. Na Mheshimiwa Waziri, kile tunazungumza tu kwamba ambayo kimetuhuzunisha zaidi hata ifanye tukutafute ni kwamba kijana alikuja, lakini alikuja tu kienyeji jameni, na ameshindia gold. Na waheshimiwa kweli hapa bunge mnasanya signature kutaka kumuondoa Madam Speaker, jameni, jameni kabisa hivi hivi tu yani.
Kwa kweli naweza sema kwamba ni aibu sana kama sisi kama viongozi wa kaunti na vile vile serikali ya kaunti. Ni jambo la aibu sana kwamba mpaka wa sasa Hatujaweza kurecognize na kuappreciate kijana ambayo kwa kweli ndio kijana wa kwanza tangu dunia nafikiri iumbwe, yeye ndio Mkenya wa kwanza kushindia Kenya nishani ya dhahabu katika mwendo ambao ni wa kutembea. Na kijana alibakisha tu 2 minutes aweke rekodi. And I was very proud kwa sababu nilipoona, nilikuwa nikifuatilia moja kwa moja katika television ya NTV. Niliona kijana kweli alikuwa mbali, akasonga akasonga. Unajua ile yaani you feel proud kwamba you know this guy amekuwa ni hustle, amelelewa katika maisha ngumu, wazazi yake ni mahasla.
Yeah.
Yaani nikamuona bwana vile anatembea, ni mtu ninamjua. Yaani nilikuwa nasikia vizuri sana. Niliona pamoja na my family. Sasa I was trying kuambia my wife kwamba mimi najua huyu kijana, kijana ni rafiki yangu, watoto wangu. Anasema mbona umekuwa, yaani watoto wanajaribu kuniuliza kwa nini umekuwa excited. Mimi naambia wao
Namjua.
huyu ni ndugu yenu mkubwa. Sasa yani nikafurahia, alafu tena vile niliona anatembea hivyo nikakumbuka vile tulimsaidia akapata hiyo idea akawa clear. Yani nilikuwa nasikia kwamba yani I was feeling kwamba at least hii ushindi ya huyu jamaa I played a role.
Ni yetu. Ni yetu sisi wote.
So nilikuwa nasikia vizuri na vile vile nikaona akashinda, nikampigia ni mteja, baadaye nikampigia, kumbe ukishashinda hiyo mbio. Nakumbuka nilimpigia nikaona akikimbia, I was excited na nikaweka katika Facebook, WhatsApp kwamba I know this guy Wanyonyi, ni kijana tu anatoka hapa, tunamuishia the best, anasonga, anaendelea tu kwa best. Sasa walipochukua gold bana, yani I was, yani you feel kwamba uwe associated na yeye kabisa.
Okay. Yes.
So hiyo ni una kupea congratulation kwa sababu ni mtu namjua. Haya, hiyo imesonga, jamaa amepata. Nikimpigia sasa, kumbe alikuwa ameenda katika pale kwa NOC. Kuna ile ya doping. So alikuwa anafanyia hiyo test, nikamwambia pongezi, ninafurahia. Hata nilipopost hiyo, kuna mmoja ya kikosi ya ulinzi katika Jamhuri ya Kenya walinijaribu kuniuliza, unajua huyu kijana? Yes, tunamhitaji, nataka hakuje akae na sisi. Kuna interest pia, watu wali feel ko proud kwamba wakataka kujiassociate na yeye, wakasema tunaweza muofa na kazi. Akamwambia tu maybe what I did ni kulink yeye na wao, alafu uamuzi itakuwa yake kwamba atachagua vile atafanya, lakini huyu ni mtu ambayo niseme tu kwamba anastahili, licha ya kwamba kaunti imefail, licha ya kwamba tumefanya jambo la aibu kama viongozi, ningependa kwamba turudi tufanyie sherehe, hata kama na ikishindikana sana, mimi na wewe Alfamash na wengine ambao ni watu tunaweza organize a event tufanye hata hapo Chelanga Gardens, yani kumu appreciate kwamba unajua
Yes. We can do that. Tunaweza fanya hivyo.
Yeah. Naweza fanya hivyo.
tuna uwezo.
Yes. Kabisa.
So ile tu naweza sema ni kwamba tutamwombea mema na sisi on personal level mimi nitamshika mkono kwa vile nitaweza, kwa sababu ndiye ameshinda tu, na tunataka kuchunga hiyo kipawa kwa sababu tunajua ni mtu ambaye naweza sema kwamba ni breadwinner katika familia yao, na I think mimi nilikimbia shughuli zingine za kikazi Nairobi, na nilikuwa nimewasiliana na yeye akaniambia amefika, na fikiri nitakuja, hata ikiwezekana mkipata nafasi I will host you guys for a dinner at my home.
Hapo kwa chakula tutakuja iko nini?
Tukuje tukae chini.
Aha.
Asante Mheshimiwa Ozil. Nataka nitafute pia Mheshimiwa Armonyang at least tuzungumze kidogo.
Yeah, lakini tunataka kuuliza tu, this is a challenge to the county government, kwa sababu hata nimekuwa nikiona social media Elgeyo Marakwet vile wamefurahia watu yao Uasin Gishu, Nakuru, yani nilikuwa naangalia sherehe na hiyo kitu ni kama kuna siku nimetoka Eldoret na ndege kufika Eldoret, kumbe tulikuwa na wale ambao walikuwa wanatoka mashindano ya Olympic.
Kabisa.
Nikapata governors ambao wanatoka hizo county wako hapo, nikaona county governor kule Professor Chepkwony, kuna yule alishinda nishani ya dhahabu, alipea hata kazi as appreciation.
Aha. Aha.
Huyu ni kijana tunataka hata county mu appreciate, impatie hata labda mahali ashikilie, yani akuwe ambassador ya kitu fulani katika county, ili pia
Kabisa kabisa. Yes.
Yeah.
aweze kupata mapato yake, ndiye apate time ya kufanya mazoezi, kwa sababu huyu sasa ni mtu atatoka tena. Hebu imagine kijana amelelewa katika ile maisha ya kibarua, Sasa atakuwa ameshinda nishani ya dhahabu alafu tena haende aanze kufanya kazi ya mkono. Kweli jameni,
Aha.
Sipo.
inaonyesha kwamba tutakuwa tumeua hiyo kipawa.
Yeah.
Kabisa.
So mkizungumza na waziri, mwambie kwamba sisi kama wanakaazi wa West Pokot County tungeomba wachukue huyu kijana wamsaidie na tushikane, at least akuwe mahali ambapo, kwa sababu hii kushinda hii labda ataweza kupata tu pesa kidogo ambayo ni ya kumsukuma kwa muda fulani. So tunataka hii talent ishikwe, abambane junior mpaka aende senior team ya Kenya, aweze kushiriki katika mashindano kubwa kubwa ambayo pia ataweza kujijenga kupitia hiyo talanta.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Asante sana. Wanyonyi, wacha tutafute kwanza tu waziri wa
Kitu nimefurahia na Ozil,
viongozi, tunataka tuzungumze, tuwapatie tu nafasi wajieleze vizuri wananchi pia nyewe mkisikia.
na pia kitu nimefurahia na Ozil. Ozil hajaongea kama mheshimiwa. Ameongea kama ndugu yake, kama kijana mwenye wamelelewa pamoja.
Yes. Tupatie kwa sababu waziri ndio mwenye anasimamia michezo na pia anazungumze, atuambie yale ambayo ako nayo, alafu tutakuwa tunamalizia kwa sababu wakati wetu pia unakimbia sana. Jaribu kutafuta Mheshimiwa Arumonyang.
Hello?
Hello.
Halo Mheshimiwa.
Yes.
Habari ya saizi?
Salama sana.
Unazungumza na Alpha Mash pamoja na DJ Rays huko Kalia Radio, uko on air.
Yes. Yes.
Na tuko na kijana ambaye anajiita Harrison Wanyonyi
Aha.
ambaye alishindia West Pokot pamoja na Kenya nzima gold upande wa matembezi, yani walking race mita 10,000, na yuko mahali hapa. Labda tu kidogo tu, sijui kama unamtambua Harrison Wanyonyi.
Kwanza naitwa Arumonyang Joel, waziri wa michezo kaunti ya West Pokot. Langu kwanza ni kumpongeza huyo Harrison Wanyonyi kwa kuweza kushinda ushindi wa historia wa taifa la Kenya, gold medal kwa taifa la Kenya pamoja na kaunti ya West Pokot. Na nimekuwa nikimfuatilia japo sikumjua mbeleni, lakini nimekuwa nikimfuatilia alipokuwa akipambana na akawa nikamjua kwamba anatoka Kamuino, alikuwa anasomea Ortum, na vile ameshindia Kenya dhahabu, na wakazi pia wa West Pokot wamefurahi sana.
Yes, mheshimiwa.
Na nasema asante kwamba amesafiri salama na amefika county mpaka station yenu. Yes.
Tunashukuru sana mheshimiwa. Kidogo tu labda kuulizia tu ni kwamba kuna kitu ambayo imeleta utatanishi kidogo tu kuhusiana na mapokezi. Kijana alienda kushiriki katika mbio za kutembea na ni kama tukaona kwa sababu yeye ni mshindi kwa kutembea tukamwacha tu akatembea tu hivyo hadi nyumbani. Sijui mapokezi nyinyi mmepanga namna gani kuweza kumpokea kwa sababu wengine wameshapokelewa kitambo?
Kuna mtu alimlaki.
Nafikiri sio nafikiri amewahi kuwa wakati ya kuandaliwa michezo hiyo alikuwa ni member wa Team Kenya. Na nafikiri alipofika tumekuwa tukiwasiliana na AK kwamba atakapofika nyumbani tumwarifu His Excellency the Governor ili aweze pamoja na wenzake wengine ambao wanafanya vizuri ili waweze wapokelewe.
Okay.
Kwa hivyo nafikiri jinsi ambavyo amesafiri yeye binafsi kuwa supported na AK Kenya amefika, lakini tumekuwa tukiwasiliana na mwenyekiti wa AK Kenya wa sehemu hii pamoja na wizara yangu pamoja na ili tuweze tupate nafasi ya kumpokea ili governor mwenyewe ampokee.
Okay.
Kwa hivyo sidhani kama hilo ni jambo ambalo
So So governor ameshajua kwamba kijana amefika ama ndo mnapanga kumwambia ili tuweze kupanga jinsi ambavyo tunaweza kumlaki?
Basi leo ndio tumejua kwamba amefika. Ijapo jana tuliwasiliana na kwa AK Kenya wakatueleza kwamba hako anakuja, wanakuja pamoja na wengine. Pia Because kuna wengine pia wamefanya vizuri kwa kama Lilian Kasait na kuna wengine waliweza kufanya vizuri kwa kaunti hii. Tukasema tutaarifu governor ili kwa program yake ili aweze atupe wakati, alafu pia kijana aweze kupokelewa pamoja na wenzake.
Okay.
Tumefurahia sana kama serikali, kama kaunti na governor mwenyewe amefurahia, na unamjua governor anapenda michezo sana, anapenda pia kaunti yake kuwa nambari moja katika kupokea hata wageni pamoja na washindi kama hawa.
Mheshimiwa,
Yes.
Asante.
nilikuwa na swali kabla hujaenda.
Yes.
So far hujatuambia kama governor amejua kama yeye amekuja.
Amejua
Okay.
kwamba si nimekueleza jana ndio tuliambiwa na AK Kenya kwamba wanasafiri.
Yes. Okay.
So ni wakati ambapo sasa walikuwa wanafika ili tuweze kuandaa, hatukuwa na habari kamili vile walikuwa wanasafiri because walikuwa wanasafiri individually.
Okay.
Na we have to put a program vizuri ya jinsi ya kumpokea.
Na umemeka
Tunashukuru, tunashukuru mheshimiwa, tunashukuru.
Otherwise nasema asante kwa Radio Kalia, na hii ni land of hidden treasure. Hiyo ni treasure pia imeweza kuchipuka kwa hii race ambayo haijapatikana. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata pia kutambuliwa, na nafikiri kuna wengi ambao wako na talanta kama hiyo, na nafikiri huyo kijana atakuwa kielelezo kwa wengine wengi, kwanza wale ambao wamekuwa wakisoma na yeye.
Kabisa.
Huyu ni role model kwa kaunti yetu, na tunasema asante kwa kijana na pia wengine ambao wamejaribu.
Okay. Sawa. Asante. Hapo kwa Mungu tunaombea vile amesema mheshimiwa, tunakuombea kabisa Mungu, tunashukuru Mungu kwa hilo. Kile imenipata kidogo kanitoa off kidogo ni kusema tunataka kujipanga. So sijui tarudisha Harrison na wenzake Nairobi, alafu ndio county ijipange, alafu ndio arejee ama vipi?
alafu ajipange
Sijui kama tunaelewana pale. Kitu moja pia ni kama hawakujua mlikuwa mmeenda kushindana jameni.
kujitetea bana.
County hamkujua kama wameshuka Eldoret wamengojewa, watu wa huko wako makini, wamejua kwamba wanangojewa. Wanafika nyumbani na kunasikia kwamba mlikuwa wengi sana mnatoka kaunti ya West Pokot.
West Pokot kwa junior ni mimi peke yangu.
Kwa junior ni wewe peke yako.
Sasa ona.
Lakini Lilian Kasait mwenye amesema hiyo ni senior Olympic.
Huyo ni senior. Oh.
Meaning wanaenda na watu wenye wanajulikana.
No. Hapo ni hiyo ni maoni yako.
So umesikia ametaja yeye peke yake.
Hiyo ni maoni yako. Msikilizaji, wacha tupitie SMS yako kidogo.
Yeah.
Kuna yule ambaye anajiita Shono Wendo. Shono Wendo amesema kama kaunti haiwezi saidia na kukaribisha, sisi kama wananchi tutajitolea.
Shono Wendo. Sisi kama wananchi tutafanya,
Mama mboga wajisanye watoe sukuma nini, tutakula pamoja, tutasherekea. Ni kijana wa nyumbani hapa West Pokot, tupatiwe nafasi waone.
tutasherekea. Amesema walete siku ama tupange siku wenyewe.
Hey, leteni siku. Hebu tuangalie wale ambao wametuma SMS hapa kidogo, alafu tutakuwa tunafunga kidogo.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa wale wote na kaunti nzima. Governor, nasikia unajua kwamba kijana alishinda gold na unajua na huko mnapanga siku, hata si tutapanga pia, tutaeleza Wanyonyi na wenzake wale warudi Nairobi wajipange vizuri, alafu tupange siku.
Unajua, lakini hujampigia simu, mnapanga siku, mnafikiria kupanga siku. Alafu tupange siku.
Aje Princess Jazz mwenyewe kutoka sehemu za Princess Jazz mwenyewe anasema hapa, anasema wa DJ Raiz karibu ni uvunjike zile hawa, eh?
Nilikutana naye leo by the way.
Ulikutana na Princess Jazz?
Ni yeye sikuwa namjua so yeah.
But uzuri nilikugotea.
Yeah.
Hivyo ndio amesema.
Sawa. Yeah.
Amo kutoka Swam pia anasema niko ndani nasikiza kabisa, playlist ilikuwa sawa.
Yeah, asante.
Kipindi anasema kizuri kabisa, alikuwa anasikiliza kutoka Kape, Belinda Queen.
Yeah, Belinda Queen.
Anasema ni aje wazito bana na wapata vizuri vizuri kutoka sehemu za Pokotusa.
Vizuri.
Anasema show ni noma sana. Anasema jana bana tulikuja half time.
Half time. Sasa.
Sasa leo wamesema wako ndani ya show. DJ na Alfamash, aka Onyango na DJ Raiz, hivyo ndio amesema Twitter. DJ Alfamash, mimi si DJ tafadhali. Mambo ni vipi, mambo vipi Geoffrey mwenyewe Munyau, eneo la Sawayana.
Yeah. Sawa yana ako ndani sasa.
Hey, hivyo ndio anasema DJ Raiz mambo ni Pius aka Kevin Denani The Bruno.
The Brune.
Anasema kutoka sehemu za Koroswan, niko ndani kama kawaida.
Sasa.
Nasikiliza huyu jamaa ni mtu tu wa Man City tu, anataka kuleta hapo Man City. Oya oya anasema show iko poa kabisa, anasema tuongeze volume, anashukuru sana.
Tusiingiane kwa nafsi.
Ambao kutoka sehemu za Pserum pia anasema aje Fresh Boy kutoka Qatar, anasema sehemu za Nakuyeni pale Thunder Boy, kijana mdogo hivi Nash na Lavington Wanyoike, Hapo uone Moshi wakuwe tayari. Tumalizie na wewe msikilizaji kidogo kidogo hivi, tuambie namna gani wewe unaona unahisi vipi kuhusiana na masuala haya ama masuala hii nzima ya Wanyonyi kijana hapo wa nyumbani, alafu kisha tutakuwa tunafungia fungia hapo.
Kalya Radio hello.
Hello.
Kalya Radio hello.
Haya, huyo ameamua kunyamaza. Tusonge mbele. Anasema please
Kalya Radio hello.
Halo?
Yes.
Bwana James Moshi nikiwa Sehemu.
Aha.
Karibu James Mohon Moshi.
Kwanza napongeza kijana kwa kuweza kuletea sifa kaunti ya West Pokot.
Aha.
Lakini aibu kubwa imeelekea kwa msimamizi wa sport na culture.
Aha. Aha. Aha.
Kwa kweli kijana ameshindia Kenya na ameshindia West Pokot.
Aha. Aha.
Na hao wanasema wana mpango.
Aha.
Mpango wa aina gani na kijana amefika nyumbani?
Aha.
Mimi nakubaliana na yule alisema, aliandika SMS akasema ya kwamba wacha tufanye kwa mama watoe tu mboga na tufanye sherehe.
Eh.
Na tukule tu mboga kapu tununue mamikate yetu na kusherehekea.
Aha.
Hapo hapo mimi nasema ya kwamba kwa kweli kaunti imefeli.
Aha.
Kuna CEC ya sport, kuna CEO ya sport.
Aha.
Kwa nini hawakuandaa kijana tukuje naye kutoka pale mapikipiki mpaka hapa?
Yeah.
Tuna ma MCAs ambaye sasa wanaweka masaini ya kuondoa mama spika katika assembly pale.
Wamesahau kusaidia kijana.
Kwa nini wasiweke saini ya kutoa pesa ya kusaidia huyu kijana na kumuinua?
Kabisa.
Aibu kubwa sana.
Okay.
Asante.
Asante.
Thank you so much. Huyu anasema kazi nzuri kabisa DJ pamoja na Mash kuweza kumtambulisha Mkenya wa kwanza na ni wa kwanza kabisa kutoka eneo la West Pokot. Anasema congratulations sana Harrison for your performance. Anasema for bringing us gold to our loved county. Anajiita Loitem mwenye Loitelem kutoka sehemu za wapi? Kalemorikai. Asante.
0700693555.
Tunamaliza.
Kalya Radio hello.
Tafadhali. Tunamaliza.
Yeah.
Naitwa Shono.
Ehe.
Jamaa, wewe ndio unasema tupange nini?
Unajua bana, sasa mimi nakuuliza kama mwanasiasa kutoka ng'ambo anatakiwa Murkujiti hapo.
Ehe.
Inakuwaje mtu mwenye analeta gold tu Kenya dunia mzima? Unajua ni dunia mzima.
Dunia mzima wakamwacha akakuja tu atijua alitembea akatembea tu mguu tu.
Akuja mguu akanunua njiti yake akapigia mama yake.
Kama amejimix, kama si Kalya FM kumweka tungejua kama jamaa kwa hii kaunti.
Eh.
Hata sasa hivi nataka tushuke hapo chini kuje tumlaki.
Mlaki vizuri.
Kuja hapo tuchaplaza chini hapo tuje tumpate huyu jamaa tumlaki kwa sababu ni sneak tu bwana.
Yaani
So tulikuwa tunasema kama inawezekana watu organize, na kama haiwezekani wananchi tu si wenyewe. Unajua sasa hivi ni bottom up.
Yes.
Bottom up.
Panga tuchukua haki yetu, tuchukua Wanyonyi tumlaki.
Tuseme kuja twende tumrudishe hapo Murkujiti pale pa kunao.
Alafu niko na classmate ya Wanyonyi hapa.
Huyo ni Uhuru. Uko na Uhuru?
Jamaa wangu bana.
Uhuru.
Yeah,
Habari yako?
salama sana mtu wangu.
Wewe uko mzima?
Mimi niko fine, thank you tu, niko mzima.
Unajua Wanyonyi?
Asante, Harrison Wanyonyi is my real brother.
Ongea na yeye, ongea na yeye hapa.
Ni aje captain ya DH ba?
Emson,
Eh,
ni aje mtu wangu?
poa sana bana.
Ai, wewe kweli bana, umetuinua sana bro bana.
Yeah, si nilikuambia ama haukumbuki?
Wanyonyi bana, pata surprise yako ndugu yangu. Wewe ni jamaa wangu, unajua penye tumetoka bana.
Ah, tumetoka far bro.
Wote ya shule moja man.
Yenyewe ulituambia tutawatch na tukawatch kweli bana.
Yeah, si unakumbuka tukimaliza exam?
Eh bana.
Yeah.
Bana,
Unajua tu penye tulikuwa tuna cooperate hapo ndani bana, hata usituache bro.
yeye umemwacha anatembea.
Sawa Wanyonyi, nitakupigia kesho bana.
Nice one.
Tukule kuku.
Ah, sawa bana. Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Wananchi tumeamua.
Kuna mmoja kwa simu. Kalya Radio hello.
Hello, Kalya Radio.
Yes.
Habari ya
Sisi tuko salama kabisa.
Salama sana.
Asante sana
Aha.
Ameshindia Kenya.
Aha.
Ni mtoto wa jirani Kilalwana, lakini nashika West Pokot ni jirani.
Aha.
Kabisa kabisa.
Alafu Wanyonyi mwambie asante sana yai.
Hey.
Shikilia hapo na Mungu akutie nguvu akuinue. Nimejua muungano hapo.
Asante, salimia watu wa muungano.
Asante. Sasa Kaleredelo.
Hey. Mmekuja sana. Ilikuwa tumalize. Hey. Hello. Oya. Ongeza sauti tafadhali. Ongeza sauti. Wacha tumalizie hapo. Wanyonyi, tunakushukuru sana kwa kuweza kuitikia mwito pia na kuweza kukuja kabisa. Kabisa kwa viongozi tunaweza zungumza nao. Kabla tujamalizia, ni kipi ambao ungependa kuambia labda vijana ambao pia wanataka kujiingiza katika vijana ambao wanataka kujiingiza katika michezo, unaweza kuambia namna gani?
Na pia viongozi
Kwangu mimi ningependa kuambia talanta inalipa na pia ni kujiamini na kujituma.
Kwa viongozi unaweza kuambia nini?
Kwa viongozi ningependa kuambia wasaidie vijana kwa sababu kupata hizi facilities za kutrain ya West Pokot, pia uwanja, upande wa uwanja kama West Pokot hatuna uwanja kama sisi athletics unaona.
West Pokot.
Nyinyi tu mkimbie kwa
Yeah.
Wewe umecheki
malami.
Sisi tunaweza tumia lami.
uwanja ya hapa?
Sijaangalia. Sijaangalia huko.
Sisi tunaweza tumia lami.
So nyinyi mnatumia tu lami tu, hakuna.
Si fair.
So wajaribu kuangalia kama wanaunda hizo facility.
Yeah, wajaribu kuangalia hizo facility. Yeah.
Asante. Labda nakupatia nafasi pia. Kuna watu labda wanajua kwamba wamechangia sana, either kidogo ama kwa watu. Najua kwamba ni wengi zaidi. Unaweza kuwa kuna wengine unaweza kuwasahau, tumesema kwamba labda waweze kukusamee. Lakini kwa wale unawakumbuka, ni nani ungependa kuwashukuru labda siku hii ya leo ili imefanikisha zaidi labda ukafikia kuweza kushindia West Pokot na Kenya nzima gold?
Watu wa gani nawashukuru?
Nashukuru mwalimu wangu wa high school ambaye anaitwa Nation Moti na Ortum department wa wote, head coach ya Sang na nani MCA Ozil, wamefanya kazi poa.
Najua kuna mtu umesahau, lakini sawa. Kuna mtu ulikuja, watu wote, hakuna mtu alikuja kukulaki ukamkumbuka ukampigia simu. Ukumbuke.
Oh, my mom.
Watu sahau, kusahau ni watu sahau kabisa.
Watu sahau. Lakini hiyo ni wa maana.
Huyo ndo bara. So Harrison, mimi nashukuru sana na mimi najua kwamba kuna mengi ambayo yatafanyika. Wananchi wamekubali kabisa, ulishindia Kenya Gold, tulikuona kwa TV ukafanya nini? Umekuja tu kivi hivi, lakini mimi najua kwamba haikatizi tamaa yako. Najua kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wana utu wanaweza kujitokeza labda kutoka sasa ili wakaweze kukupongeza na pia tutashukuru. Na kwa wale pia wanaweza kaa roho ngumu wakasema liwe liwalo ni sawa, cha muhimu ni kwamba wewe endelea kufanya kile ambacho unapenda. Na zaidi ya yote haijalishi, lakini hii ni Kenya. That's why unapata kwamba kuna baadhi ya athletes wengi sana wanafadhalisha waende wafanyie wakimbilie nchi zingine, waachane na Kenya kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hii. Si lazima ukienda kupongeza mtu lazima ubebe kitu. Lazima tu sometimes kusema asante inatosha.
Yeah.
Kusema tu asante inatosha. So kwa viongozi wote mahali ambapo tumekosea turekebishe tafadhali.
Yeah.
Turekebishe tafadhali na kusupport talent ya West Pokot ni lazima, si tafadhali.
Warekebishe. Ni lazima, si tafadhali, juu kuna pesa ya talent ukuja.
Ni tusaidie tuhakikishe kwamba tunainua kaunti yetu iweze kujulikana kwa mambo mengine ambayo pia yanafaa.
Yeah.
Than kuacha kweli kijana atoke Nairobi ashuke Eldoret, wenzake wanalakiwa, yeye anaenda kutafuta penye kangaroo direct Kapenguria iko wapi?
Kangaroo na shuttle ya direct kuja.
Akuje, anakuja ni kama yani watu wanamwangalia na huyu ndiye alishinda gol, angekuwa anatembea mguu, si yeye. Anakuja anashuka pale, achukue pikipiki aende nyumbani, na hadi sasa hivi hakuna hata mtu ana recognize kwamba tumekosa. Na mtu akikosa, mtu mkubwa husema pole na urekebisha.
Yeah. Na urekebishe.
Hiyo ndio inakuwa ni kitu ya maana. So mimi najua kwamba labda tutaweza kuwatreat wale wengine because umesema si Harrison peke yake.
Yeah.
Itakuwa ni makosa sana kama tunaweza kama show hapa tunawatafuta wote kama Kali FM waje waseme story same kwamba tafadhali hamjawakumbuka, hamjawa recognize, mnasema mnapanga. Hapo mmeniangusha.
Unapanga.
Ai, nyinyi hapo mmeniangusha sana.
Na ukumbuke wananchi wanasikiza. Kumbuka wananchi wanasikiza.
Mmeniangusha sana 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 sana.
And then
Unaelewa? Unanielewa? Mmeniangusha sana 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 sana.
sana.
So tujikaze. Harrison, Keep on, mimi najua wewe umekuwa inspiration sana kwa vijana wengi ambao wanajua wewe ni kijana wa nyumbani.
Kwa vijana wengi.
Uhuru alikuwa DH captain
DH captain.
Ndiye Uhuru ni msee wa maana sana.
mwenyewe. Ni mzee wa maana jamaa anasema, yaani wanakujua wewe kijana nyumbani.
Wanakujua.
So haijalishi viongozi wanaweza fanya kila wanafanya, lakini jua kwamba kuna wale mabeshte vijana.
By the way,
Hii ni show ya vijana, that's why tulisema wacha tukutafute. Amesema kama tungekuleta hapa watu wengi wangejua umekuja. Na kuna department ambayo ingetembeza tu hapa hata ka road show kidogo kukuonyesha umekuja, lakini iliamua wanasema wanajipanga. Wacha tupatie nafasi wajipange.
shout out kwa Ortum Boys wenye walifanya naye, because nilijulia by the way kwa vijana wa Ortum Boys.
Yeah. Yeah, wenyewe tu waliamua.
Hao ndio walikuwa wanamweka status, wakaanza ya wameweka status wakisema congratulations.
Wamekuja tu half time na wameanza tu kuweka status nini na nini.
By the way, watu wengi walijulia hapo.
Alafu pia ningependa kushukuru sana management ya Kali FM kwa kuturuhusu pia tuweze kusaidia, kwa sababu wengi wangesema unajua nini, lakini tunashukuru sana kwa sababu tumepewa hii nafasi pia tuweze kuzungumza na yeye, alafu ni sawa.
Yeah. Ndio hivyo. Yeah. Sure, yeah.
Tunashukuru sana. I know mbele iko sawa. Mbele iko sawa.
Mbele iko sawa.
Msikilizaji, asante sana kwa muda wako. Unajua leo tumebonga sana na utaturuhusu sababu imebakia ama imesalia dakika 9 sisi tuweze kuondoka na tujacheza leo reggae.
Yeah.
So tutakusamea sisi tukuambie kwa heri, alafu jisikizie zile dakika ambazo zimebaki reggae hadi mwendo wa saa 12, saa 12 Chama Kutingi itakuwa inaingilia hapo hapo hapo.
Yeah.
Nimekuwa kwako Zipa Puff the Marshal for Mash, ukiwa na muda wa kuniita Waziri Mkuu wa Wasanii aka Onyango.
The renowned mix Prince DJ Raiz.
Kijana Chief, si ndio?
Yeah.
Safi. Twende kazi.
Raiz.
Oi!